Ukiulizwa kati ya mshambuliaji Fiston Kalala Mayele wa Yanga na mshambuliaji Moses Phiri wa Simba, ukipewa kama kocha kwamba nani uanze naye katika kikosi chako, utamchagua nani kati ya Mayele ama Phiri? Na kuelekea katika dabi ya Kariakoo ambayo inataraji kufanyika Jumapili tarehe 23 mwaka 2022 kuanzia mida saa 11 katika uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa. Bana, kuna stories zinaendelea kuzungumzwa, kila upande unasema kwamba mchezaji wao ni bora zaidi. Upande wa Simba wanasema kwamba mchezaji wao Moses Phiri kwamba ndo bomba kabisa, ndo bora kwa sasa na anafanya kitu ambacho kila mmoja akisikiliza na akiona anasema yes, imekaa poa. Lakini upande wa Yanga pia wanasema kwamba Fiston Kalala Mayele ni moja kati ya mastriker ambao ukiwapa nafasi anaitumia vizuri. Sasa kumekuwepo na kila upande ukiweza kunadi mshambuliaji wao na mchezaji wao kwamba wao upande wao ndio yuko bomba. Sasa tuangalie takwimu zinasemaje kuelekea mchezo huu wa dabi ya Kariakoo kwa msimu huu wa 2022-23, mechi baina ya Yanga kucheza na Simba, Yanga akiwa ni mwenyeji katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso, itakuwa ni Jumapili. Bana Mayele katika takwimu zake Fiston amefunga magoli matatu na magoli hayo matatu amepiga mashuti langoni manne, lakini katika hayo mashuti amefunga magoli matatu, hajatoa ile pasi ama hajatoa ile pasi elekezi, ile pasi ya magoli, yani pass kitaalam tunaita assist, hajatoa hata moja. Amecheza mechi tano mpaka sasa na jumla ya dakika 362 ambazo amezitumia sasa hivi. Ana goli ngapi? Ana goli tatu, na ukiangalia ndio bado amecheza mechi tano, kwa hiyo ina maana kwamba ukiangalia pale average ni kama kwa sehemu hivi ukiona. La, huyo ni Fiston Kalala Mayele. Ukiangalia kwa upande wa pili, ukimwangalia Moses Phiri, namzungumzia huyu striker ambaye ametoka kule nchini Zambia akisajiliwa na Simba kutoka klabu ya Zanaco. Kama unakumbuka, Zanaco ni moja kati ya klabu kubwa katika nchi ya Zambia ambayo kwa sasa ina trend na kufanya vizuri sana. Hebu angalia takwimu zake zinasemaje na ili uweze kujua kwamba nini ambacho nakizungumza, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinaifanya Simba izidi kupiga hatua ni kwa sababu ya kuwa na striker sasa hivi ambaye anafanya vizuri sana, namzungumzia Moses Phiri. Takwimu zinasemaje kuhusiana na Moses Phiri? Ngoja nikusogezee moja kwa moja hapa na utakwenda kupata kile ambacho nakizungumza, alafu wewe mwenyewe utaniambia baadaye kwamba kwenye comment yako nani unamuona, nani ni nani kati ya Moses Phiri pamoja na Fiston Mayele. Takwimu za Moses Phiri, amefunga magoli manne na amepiga mashuti manane langoni. Pale Fiston alikuwa amepiga mashuti manne, huyu amepiga mashuti manane. Fiston amefunga magoli matatu, Moses Phiri amefunga magoli manne. Assist hajatoa hata moja, amecheza mechi tano, ametumia dakika 391. Moses Phiri alitumia 362. Kwa hiyo kuna tofauti kama wa dakika 29 hivi ambazo Moses Phiri amemzidi Mayele. Sasa kuelekea katika mtanange wa dabi ya Kariakoo Jumapili, kumekuwa na stori nyingi sana ambazo zinazungumzwa, kila mmoja akipambia upande wake kwamba bana, sisi striker wetu ndo makini. Na jana mmoja kati ya makocha wanaoheshimika hapa Tanzania ambaye alishawahi kuwa kocha wa Yanga, Mwinyi Zahera, aliulizwa swali na mtangazaji David Kampista kwamba akipewa Mayele na Phiri anaenda na nani? Bana, Zahera alisema kwamba yeye hapa Afrika mshambuliaji namba moja na Fiston Mayele. Akasema yani akipewa kati ya wawili lazima aende na nani? Aende na Fiston Mayele. Sasa ndio hivyo, Jumapili mechi yao kati ya Yanga na Simba katika uwanja ule wa Mkapa, na hawa ni washambuliaji tegemezi ambao wamepewa nafasi huenda wakaanza katika mechi hizo. Je, nani atakwenda kuibeba timu yake? Tutaangalia takwimu zinasemaje baada ya mechi, lakini unaangalia baina ya Kalala Mayele na baina ya Moses Phiri kwamba nani anaibeba timu zaidi ya mwingine. Takwimu zinazungumza kwamba sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba Moses Phiri anamzidi Mayele kidogo. Wewe mtazamo wako unaonaje? Jumapili itakuwaje? Nitumie komenti yako hapo chini, unaonaje? Na mwisho wa siku mambo yatakuwa yamekaa vizuri sana. Asante na endelea kubaki na sisi. Kwa mtazamo wako, Phiri ni bora ama Mayele? Tuma komenti yako hapo.